Jana, sasa tuko na land answer. Nyie mnanielewa? Jana hapa Mashamasha, watu wa Mashamasha nimemaliza mambo yao, nimenunua shamba ekari 2,000, tutawakatia mashamba ya watu 2,000 pale, kila mtu apate kipande chake. Najua bado tuko na mambo ya Nyangoro Ranch hapa, tuko na shida ya Amu Ranch hapa. Hata nyinyi watu wa Hindi hapa muko na matatizo, hii mashamba sio yenu, hamuna title deed. Ni kazi yangu mimi kuwapatia title deed ya mashamba haya, na kwa hivyo waziri wangu Alice Wahome wa mambo ya mashamba yuko hapa, na tangu jana nimeamurisha ya kwamba tuko na pesa ya kutosha ya kuhakikisha kwamba ile shamba yote ambayo iko na wenyewe wanaitwa absentee landlords, tumenunua shamba ya wananchi 200,000 wapya, na ndani ya miezi 4 nitarudi hapa kupatiana title deeds. Watu wa pwani tuwaokoe na mambo ya uskwota. Lamu hoye! Mnasema tuendelee? Sikizeni watu wa Lamu. Mimi niliwaambia hii poti yenu ya Lamu, poti ya Lamu imekuwa ikikaa hapa bila kazi, ni kweli ama si kweli? Lakini sasa tumeipangia vizuri. Nyinyi mumeona dalili ya Lamu kufanyika kazi? Mumeanza kuona dalili na mambo bado. Tulizeni boli kidogo, niko na maneno. Nyinyi mnanielewa? Niko na mpango. Hii Lamu hii itakuja kushinda Mombasa Port, mimi nawaeleza. Kwa hivyo nyinyi mwanze kujipanga. Tunaelewana? Mwanze kujipanga na ajira ya hapa, mwanze kujipanga na biashara ya hapa, mwanze kujipanga na kazi ya hapa, kwa sababu tunataka hii Lamu tuitumie, kwa sababu ni mahali ambapo tuko na port ambayo iko na deep trough. Tunataka tuhakikishe ya kwamba Lamu inasaidiana na Mombasa kuwa ndio hub ya kutusaidia na logistics ya kupeleka bidhaa kule South Sudan, kule Ethiopia, mpaka ifike kule DRC, kwa sababu tumetengeneza reli na mnajua tulifanya hiyo kazi na rais wa Uganda, tuhakikisha kwamba Kenya hii inabadilika kwa biashara, kwa kazi na kwa maendeleo. Lamu hoye! Lamu hoye! Mnasema tuendelee na hii kazi? Tuendelee na hii kazi na hii barabara tujenge. Sikizeni watu wa Lamu, mimi nimesema hivi na nataka mnisikize. Nimesema hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama mali yake ama ng'ombe yake ama mifugo yake ati analipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali kupitia kwa mpango wa SHA. Na mimi nawashukuru sana nyinyi watu wa Lamu, mko chonjo mbaya sana. Watu sikizeni bwana, sikizeni. Hapa Lamu, eh? Hapa Lamu nyinyi mko size moja na watu wa Mombasa. Hii pwani yote hii, county number 1 ni ya Mombasa, county number 2 ni Lamu hapa. Kwa kujiandikisha kwa SHA, watu 65% ya watu wa Lamu wamejiandikisha kwa SHA, mjipigie makofi. Mimi nataka niwaeleze watu wa Lamu, tumesema hivi, kila mwananchi wewe uende hospitali utibiwe, upatiwe dawa, udungwe kama ni sindano, lakini uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mambo ya pesa italipwa na gharama ya bima ya afya ya serikali. Tunaelewana Lamu? Tunaelewana Lamu? Vile vile mimi nimesema hivi, hatutaki mtoto hata moja akose nafasi ya kusoma. Ndio sababu hiyo nimeweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wa Kenya. Nimeajiri waalimu 100,000 kwa miaka 3. Ninaajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu, ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa, ndio inafanya mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wawe sawa. Watu wa Lamu, jameni, mimi nawauliza nyinyi, msiwe ni wale ambao mnazuia watoto wenu wasiende shule.
Usichukue mtoto ukaenda ukamchungisha ng'ombe. Usimchukue mtoto wako uende ukamfanyia avue samaki. Mtoto aende shule, wewe ufanye hiyo kazi ingine, kwa sababu hatutaki watoto wetu wa Lamu wabaki nyuma wakati tunasomesha watoto wa Kenya ingine. Watu wa Lamu, mnanielewa? Lamu hoye! Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Tunaelewana? Kwa hivyo watoto wataenda shule, mtajisajili kwa SHA. Hebu nione wala wamejisajili kwa SHA hapa nione. Naona mko chonjo. Tunaelewana? Wewe ambaye hujajisajili kwa SHA, enda ujisajili kwa ni mmoja. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza watu wa Lamu, mnataka tuletewe kasheshe ya mambo ya ukabila? Na ndio mimi nawauliza nyinyi watu wa Lamu, mmetuonyesha kwamba mnaweza kuishi kama ndugu na dada. Mimi nawauliza hapo hapo, umoja wenu ndio nguvu yenu. Vile mtakaa pamoja ndio itatusaidia kupanga maendeleo yenu, na hii Lamu ikibadilika itabadilika kwa jamii zote. Unanielewa jameni? Lamu hoye! Na msikuwe na wasiwasi. Sikizeni watu wa Lamu, msikuwe na wasiwasi. Wale wajamaa wengine hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, hata akili yao ni kidogo, hawawezi kupanga chochote wale. Mimi nawauliza wale jamaa, mambo yao ni matatu. Utasikia wanasema one term, Kasongo must go. Hakuna kitu ingine watasema. Wale ni mafala sana wale. Sijui kama tunaelewana bwana. Kupanga barabara hawajui, kupanga stima hawajui, kupanga watoto kusoma hawajui, kupanga mambo ya matibabu hawajui, sera hawana, mpango hawana, maono hawana, ajenda, hata akili. Sasa wale wanatusumbua bure bwana, wale watu ni bure kabisa. Lamu hoye! Ati mambo yao ni ukabila, you know? Wala sijui hawa hawana shares, sijui wale wako na shares, sijui huyo, sijui nini, ukabila mingi na matusi. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ati wamenitafutia jina ati Kasongo, ati hiyo sasa ndio kazi kubwa wamefanya. Wale watu ni mafala sana bana. Sijui hawa mnasemaje? Sasa hata wameniita Kasongo, si mimi najenga barabara, si mimi naunganisha stima, si Lamu inabadilika, si affordable housing inasonga, si soko inaendelea, si watoto wanasoma. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione wale wanasema. Kwa hivyo nyinyi watu wa Lamu mnasemaje? Ati Lamu mnasemaje? Ati Lamu mnasemaje? Ati Lamu mnasemaje? Na Hindi mnasemaje? Hebu nione tutam tutam. Ni sawa?